Me manze, nimefurahi sana manze. Nakuaje Kido?
Niko shwari kabisa, mambo vipi?
Mambo salama manze. Mungu anasaidia kila siku, au sio?
Ai, buda.
Blessings in abundance.
In abundance, amen to that, bro.
Abundance, yes.
Last time nilipatana na wewe mazee, tulikuwa kwenye launch ya A Boy All the Way, the story of a boy from the village. Maze Vince, welcome to Baze Radio. We are very grateful to be here. For those that are listening, maybe hawakufahamu, wanakusikianga tu pale Vinc on the Beat. Hebu tuambie kidogo, tupe intro.
Ladies and gentlemen, one more time, reintroduction. Mi naitwa Vinc on the Beat, aka the Beat Killer, the Beat Plug, Pedi wa Mizuka, Mr. Ile Kitu, hizo zote ni zangu. Mi ni Mkenya first of all. I'm a music producer and a businessman, a young man.
Lazima ungesema businessman.
Lazima biashara mziki. Unajua mziki pia ni biashara. So yeah. Unajua,
We, maproducer kwani wanafanya biashara kweli?
tunafanya biashara mziki na pia biashara zingine zingine za hapa na pale Nairobi.
Okay, of course, mziki ni biashara. You being a producer, we've never seen producers earning, living life like an artist. Ukiangalia pale downtown South Africa, ukiangalia Nigeria, kina nani, Don Jazzy, they're living like an artist because they're celebrity producers. But in Kenya kidogo, bado system structures, noma iko wapi?
Labda ni watu wengine, mi niko sawa sana. Kwani unioni nani Kido? Mbona unakuwa hivi?
Tuangalie kidogo producers ambao wako nchini kidogo, because the art of now converting now, turning the production into business aspect.
Unacheki the system that is out there is not the same as yetu hapa hivi. Sisi bado tuko nyuma kidogo, lakini tunashukuru mahali tuko. Mimi I'm up, grateful and successful. Manake napata mazao ya mziki. Unanipata? So mi siwezi complain, labda mtu mwingine complain. Tuko sawa.
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Safari yako starting from being an artist, of course, one day uli dream kuwa producer and artist. Ilikuwa vipi?
Mimi am born and bred in Kisii. Watu wangu wa Kisii, mnanisikia? Mi nimetoka Kisii na nilianza mziki wangu huko. Nikaifanya professionally from Kisii, nikakuja Nairobi na hapa tunazoza zaidi. So in a nutshell, my story is very long, lakini in a nutshell, a boy from the village all the way from Kisii to Kanairo, au sio? Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Now, a boy from Kisii to Kanairo, maybe tell us, because not everyone akona passion, not everyone is dedicated. Did you see yourself maybe when you growing up, because wazazi wetu that time when you were growing up, walikuwa na believe in white collar jobs, but wewe already ulikuwa na vision, passion yako ulijidiscover vipi?
Bro, mimi I think I knew what I wanted to do, to be also way back. Mimi sikuwa ati nimechanganyikiwa ati zile za ukiwa shule ama primary uko like nikimaliza form 4 nitaenda hivi, niende university nimalize hii. No, mi nilijua straight up mi nataka kufanya mziki straight up. Kwa line yangu kuna ngoma, kwa line yangu fulani nimesema I was never good with the school papers, I was only good with the school pesa. Unanipata? Mimi sasa nilijuanga ni mziki since day one. Imekuwa a long journey of 10 years. 10 solid years ndo nifike hapa hivi. So imekuwa sweat, pain and tears tufika hapa hivi.
Of course ulitaka kujua, ulijiona mwenyewe ukasema utakuwa mziki, na 10 years of course is a lot of years. Kuna challenges zake, na watu wangetaka kujua maybe is that maybe a key moment, a starting moment ambao maybe ukiwa shule ulidiscover this is my thing?
Yeah, watu wangu ambao wananisikia, ambao wananijua, ambao tulisoma nao, najua wametune in hapa hivyo. Niliwaambia wa tune in. Mimi nilikuwa nacheza drums kutoka primary. Unaona wale wa kupiga decks?
High school gani hiyo kwanza?
Minyenya.
Big up basi wameenyea wako locked in ndani ya Baze Radio.
Na Nyarach, big shout out to Nyarach.
Shukran sana na Nyarash. Nyarash, shukran sana, big up.
Nilikuwa nachezanga drums kwa music festivals. Nilikuwa tu na test ya muziki. Alafu pia pale kanisani nilikuwa msee wa keyboard. Unanipata wale wasee walipangi sadaka.
Unalipa sadaka na service.
Unalia. Umenisoma. So mimi nilijua all the way bro, kutoka nikuwe mchanga that I wanted to do music, I wanted to be a musician, I wanted to be a music producer. Na Mungu amejibu maombi manze, tuko hapa na nafanya muziki all the way.
Alright, Vince umetoka mbali. For now, let's tune in for Vince ametoka mbali featuring King Kaka. Then tuweze kuendelea na story. Remember guys, this is one of an exclusive interview ndani ya bazeradio.co.ke. Stay tuned for more. It is that day, maze niko na beat killer himself, Vinc on the Beat. Mambo vipi?
Watagwan.
How's it going?
The going is crazy, chilling too manze.
Eh?
Au sio?
Safari ya mziki unasema inataka hard work. Eh? Inataka uko na talent pia.
Sweat, inaitwa sweat, pain and tears. Ndio ufika hapa.
Umelia kweli wewe?
Nimelia, nimelia. Kama kuna mtu amelia kwa hii industry ni mimi.
Ah, wacha bana.
Walai.
Maproducer wateseki bana.
Bro, tunateseka. Wewe unajua mazao ya mziki kwa producer inakuanga ngumu sana kupata. So it's sweat, Pain and tears. Kweli kweli.
Let's talk about the first session, studio session.
Studio session yangu ya kwanza ilikuwa by myself. Unanipata? Kabla nianze kurekod hawa wasanii wote ambao mnasikia, sijui big shout out to Khaligraph, unanipata? Nilikuwa najirecord mimi mwenyewe kwa nyumba na setup yangu kadogo tu, unanipata? Niki learn how to produce and stuff, na ilikuwa trash by then, but it was amazing. Unajua ilikuwa ndo journey inakuanga hivyo yani.
Ulihitaji machines of course, ama ulifanya tu yako vi basic?
Nilikuanga na vitu zangu, unajua ukitoka high school unakuwa na basic stuff za mwanaume, kama usikose laptop hapo nje kama we ni mwanaume. Laptop usikose. Usikose laptop.
Wanaume hafai kukosa ID kwanza.
Usikose, oh. Usikose ID na laptop, sorry. Alafu nikabuy mic na headphones, then I did my first recording, ikakuwa successful. Mpaka saizi maze 10 years down the line, still the best.
But of course wewe ulikuwa na cash ya kubuy laptop na headphones. Unajua kuna wale ambao hawana.
Tafuta pesa, tafuta pesa bro. Journey yangu unajua sitaki kukuambia vitu mingi sana.
No, you have to, lazima utuambie to inspire. Kuna watu wanakusikiza saa hii.
Aha, ucheki bro, kama kuna msee amehustle kwa hii life ni mimi. At some point niko nauza credit za Safaricom. Na kuona uko na beza hapa.
Hapa ndio nyumbani.
Nilikuwa na supply credo. Nimeuza mitumba. Nimeuza kahawa na niko na receipt. Enda pale online. Kuna mapicha. So nilikuwa nauza nikisave na buy headphone. Nauza na save na buy mic. Najirecord cause mi nataka kufanya mziki, si kuuza kahawa. Unanipata? Mpaka saizi sasa tuko hapa. Bado nafanya the same thing.
Ah, wacha.
The same same thing.
Wapi?
Si nafanya kurecord wasee, najirecord, na record wasanii na Mungu anasaidia. So I was doing the same thing 10 years back, still 10 years later, the same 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 thing.
Mungu anasaidia. Same same thing. Of course kumekuwa na hiyo transition ya journey yako. Now uko na headphones, uko na laptop, uko na, unajua, whatever you need just to record you as a producer. Information ulitoa wapi? Knowledge.
Yeah man, good question.
Kuna mtu ambao ulikuwa na look up to.
Good question manze. Na hii hapa hivi ni very sad bro. When I was starting nilikuwa Kisii pale, unapata. Alafu kulikuwa na maproducer ambao walikuwa washa make it, walikuwa Nairobi. So I used to link, nilikuwa na wa DM, manzee ni aje, so and so producer X, unanipata kido, nionyeshe venye ninaweza fanya ABCD, eh? Alafu waonioneshi, unanipata. So me I learned from the school of YouTube. The school of YouTube inaitwa School of YouTube. Yes, YouTube ndo nimesomea, nimegraduate pale mpaka nikakuwa the baddest.
Uko na certificate ya online class.
Nina certificate ni online ya YouTube, School of YouTube. Yeah.
Was it enough for you?
Bro, I'm successful and grateful.
Because unajua pia sio unahitaji practicals, unajua lazima utaingia studios ufanye zile sessions.
I told you mi ni msanii na mi ni producer. So nikitaka specimen ni mimi bado.
Sijakataa. Ah, wacha bana.
Nikitaka msee wa kurecord najirecord mimi.
Ah, bana.
Unanipata?
We.
Ndo hivyo, ndo kila kitu ni mimi. Ndo hivyo.
Now the first studio session umeingia unajirecord, of course wewe kama Vince Sawa. The first studio session msanii alikupigia a call, ni aje? Nataka tujaribu hii kitu. How was it?
Siwezi ikumbuka, all I can remember ni at some point nishai record msee na so tano. So tano. Punch. Na hiyo ilikuwa yani anilipe. Ilikuwa mbaya, unajua ukilipwa 500 bro una record msee ilikuwa pesa hatari.
When was that? Which year?
It's a couple of years. Nimekwambia nimekuwa kwa game kwa 10 years.
10 years.
So ni hizo miaka za kitambo sana nikianza production.
So assuming ulianza 19? Tuambie ndio tuweke record bro.
Tulia, tulia. Minus 10 years from now.
Ah, 2013.
19 gani bro? Mbona unanizeesha mazee?
2013.
Mimi bado mbona unanizeesha 2013, 2012, 2013.
2013. Hapo hivyo.
Yeah.
Of course pia kulikuwa na hizo hustle, unajua for you to access those existing studios ama kuweza kuinteract na producer, was it a hustle, was it a frustration? Ulikuwa unafuatilia producer, unamgoja atoke mahali nini uweze kuzungumza naye. Tutahave kusikia hiyo story now in the next few minutes. For now wacha tufurahie maisha. Vinc on the Beat featuring CMB Prezzo, Legendary Valwambo and CC Maina playing Baze Radio to co.ke.
Prezo.
Mungu halalio. Niko na Vinc on the Beat ndani ya studio na leo hii tunataka tuzungumze journey yake. Of course, Mungu halali, Mungu hatawahi lala na Mungu hatawahi tuachilia. Now on the mic, Beat Killer Vinc on the Beat alimention awali mazee, alikuwa mentored na upcoming producers. Kuna watu ambao walikuwa na look up to kama role models. Vince, niambie mazee, challenge ya ku access studios au ma mentees na mentors mazee, ulikuwa unapatanaje nao mazee?
Is there?
Kulikuwa na session, ulikuwa na ndani ya studio, ulikuwa na access hizo studio kivipi mazee?
Venye nimesema awali maze, at some point nilifika point ambayo nilikuwa nataka usaidizi wa maproducer wengine. I used to DM them. Sitaki kuwa name, lakini hao ma top producers wanaambia, "Manze, nionyeshe venye unaweza compress vocals.
Kufinya finya tu.
Nionyeshe venye tuna record." Lakini nilikuwa nasnobiwa, manze, mbaya sana, unaona?
Blue tick, Gracie.
Blue tick.
Ama ni sin.
Sin kwanza, hiyo ndio worse, unaona? Hawanijibu, manze, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani, bro? Siku hizi hata ni hawa wananiuliza nafanyaje vitu zangu.
Mungu halali.
Mungu halali.
Malipo ni hapa duniani.
Ni hapa hapa tu, si mbali, ni hapa hapa.
How many people ulikuwa DM? How many producers will DM?
A lot, a lot.
Unaweza count on? How many in terms of numbers?
Tuseme, I don't know, I can't remember, but it was a lot. Yani I was desperate for this. Unapata? I was really desperate for this, but man, big shout out to God all day. Yeah, tuko hapa.
How could turn back? Why? Mbona ku turn back?
Because man, singeweza give up. Mi niko na option A na option B ni option A, unanipata? Sina option ingine. I had to do this mziki 24/7, ndo hivyo.
Na umeingia studio, umejifunza kidogo basics pale online. Unajua hauna jina, hauna machinery za kutosha na umesota.
Sina jina na nimesota.
Alafu kuna upcoming pale anakaa kwenye studio anakuambia niko na chwane ama niko na kapunch hivi. Fanye session mzee, niomoe niingize mjini mazee. Nipe hit.
Mapema ni best. Weka pale kwenye mpenje, weka haraka sana, bro. Pesa yote ningeweza shika juu ya mziki, weka kwa M-Pesa, weka kwa M-Pesa, fanikisha.
How was it, mazee? Did you feel pressure maybe working on your first studio session na upcoming artist? Sio msanii ambao ana jina, msanii ambao maybe anataka kuomoka.
Of course kuna pressure kwa sababu unajua mziki ambao unausikia, mimi mziki ambao nausikia na ambao unaufanya ni tofauti. Unasikia kina Khaligraph, kina Timmy Tdat wako na ngoma kali kali, upcoming anakuja anataka ngoma kama ile, unanipata? Na mimi sio Magix Enga. Saa hizo mimi ni upcoming, niko na pressure, nataka nimpe ile quality ya kina Magix na sina equipment, na yeye pia hana talent that much, unapata? So that pressure was there, but it's a journey, man, consistency mpaka hapa tumefika hapa hivi.
Una recall your first hit? Hapo kwa studio. The first hit kwa studio.
Yeah, the first hit ilifanywa na Katapila, lakini the first global hit ilifanywa na Breeder na Khaligraph.
Kuna hit then kuna global hit.
Kuna hit zile za mtaa tu zilihit Kisii. Alafu kuna hiyo ingine ilihit sasa Kenya nzima.
Ile ili hit Kenya.
Yeah.
Of course wewe kama upcoming producers, of course kuna zile challenges ambao unapitia because hata wewe ulitaka kuwork nao big artists, these household names, the Khaligraph, the Breeder, the Ssaru, unajua na wengine. But now for you to approach them, how was it?
It was hectic. Unajua wasee si rahisi kuwapata. Lakini kila siku mi nasemanga, when it's your time, when Jesus says yes, nobody can say no. Unanipata? So actually Khaligraph ndiye alini DM, si mimi nilim DM.
Ah, wacha.
Sinakwambia.
Kwani hawa wasanii kwa wewe wa DM?
Bro, we hata hebu ingia kwa Instagram yako, hakuna mtu kwa hii industry sijai DM. Nili DM kila mtu, Masauti, Mr Seed, Nadia Mukami, Bahati, Willy Paul, wote, KRG, Nyashinski na tunatoka naye Kisii, lakini ni ile scene, unanipata?
Bahati, Arrow Bwoy, KRG, Nyashinski.
Ni ile scene.
Khaligraph aliku DM.
Alini DM kwanza, alinipigia video call. Bro, nilichukua kama 3 minutes kutafuta background.
Ulikuwa unakaa wapi by that time?
Nilikuwa niko huko Kisii, watu wangu wa Nyanchwa, kwanza huko ndo Nyashinski anatoka. Niko nakaa huko, unanipata? So when he called, because my number is online. Mimi nafanya hizi beat making za online na kama namba. So I think alipata namba yangu hapo akanipigia video call.
Video call.
Naona hapo Khaligraph Jones, alafu nilikuwa nimesave. Nilikuwa na beste wangu fulani, alikuwa Nairobi. Alikuwa na manamba za celebrities. So nilimwambia nitumie hizi manamba ni save siku moja, in case siku moja.
Ndio in case nipate ka miss call.
Ndio hivyo. Unapata? Acha nikwambie. Kali aka call, video call. Naona hapo imeandikwa Khaligraph Jones. Manze natafuta background because sitaki kuchoma. Naenda kwa nyumba, naenda kwa bedroom, hapa hizi ni zitaonekana.
Uko kwa mashamba huko. Network.
Network ni nini? But finally I got a good background, tukaongea, tukalock deal. Kuna ngoma inaitwa Lwanda Magere.
Naikumbuka.
Unaijua? Lwanda Legacy.
Yes.
That was the first song nilifanya na Kali. Na tables turned, the coin turned like this.
Tukirudi tutazungumzia first conversation ulikuwa nayo na Kali ilikuwa nini, Khaligraph alikuambia nini. But for now, for those that are listening maze, niko na Vinc on the Beat ndani ya studio maze. Journey yake maze, from nowhere with nothing maze. Anapiga anauza kahawa pale mjini, ameweza kugrow up, amekuwa household name. Stay tuned for more on bazeradio.co.ke. For now, sina noma na Vinc on the Beat coming through ndani ya bazeradio.co.ke. Hatuna noma ndani ya bazeradio.co.ke. For those that are tuning in right now, I'm standing, I'm sitting, I'm beside one of the top talented, multi-talented producer, artist.
Mzazi ndani ya East Africa, namzungumzia Vinc on the Beat. Vinc on the Beat, by the way, alisema Khali alimvideo call na hakuwa na data, hakuwa na network. Simu ni ile ya inakupeana.
Umenipata?
Eh?
Ilikuwa noma, ilikuwa noma.
Khali alikuchapia vipi? Unajua Khali anajulikana kama bully pale online.
Khali alinipigia simu akaniambia, "Buda,
Buda.
Buda, nimekucheki pale online, wewe ni mzii. Unafanya mabeat. Nataka uniundie kitu." Akanitumianga sample. In 2 hours, Kido ulikuwa kwa ile launch yangu. In 2 hours, Khali akikupigia ni kama Jay-Z amekupigia. Hufai kuchukua hata 5 minutes kama hujamaliza job.
Africa's Jay-Z.
Bas. 2 hours max, I was done with the beat. Nikamtumia. He never hakuni reply. Unanipata? Nikamtumia beat, hakuni reply. Unaona? One month later, mi napata ngoma YouTube na malink. Naambiwa Kisii manze, Vince, ule ni wewe, Vince, Vince, Vince. Kuangalia YouTube kumbe ni mimi manze. Na hivyo ndio yani bei ilipanda Kisii. Wewe unafanya kazi na Khaligraph na uko Kisii, unanipata?
Eh?
Eh?
Ukahama Nairobi?
Ikabidi nimekuja Nairobi sasa. Sasa nimepanda bei.
Hey, hey. Mpanda bei.
Nimepanda bei.
Now, Khaligraph kukupigia simu, was it a turning moment in your life?
It was yani hata siwezi describe that moment 'cause Khaligraph, as nimekwambia awali, is like Jay-Z. Khali is the top rapper in Africa, actually in Nigeria, by the way. Unanipata? Akikupigia simu na uko Kisii na wewe ni msee mwenye una look up to. Hata singeweza jua, singeweza imagine kuna mahali tunaweza patana na Khali. Akikupigia simu ni kitu, si kitu kidogo. Unanipata? Na big shout out to God one more time. Mi nasemanga hivi utachoka nayo, lakini big shout out to God.
Of course, Mungu siku zote.
Unaona? Akikualign, akikupointia kwamba ni wewe. 'Cause Khali ni msee anaweza toka hapa hivi aende hata South Africa. Aende arekod huko ama London ama Australia, lakini alichagua Vince. Mambo ya Mungu.
Alikuwa na better options, lakini akaona Vince is the best option.
Yeah. Mambo ya Mungu, bro.
Now, was it a turning moment? Wasanii wengi wakaanza kukutafuta, Vince, Vinc on the Beat ni nani? Ni kijana.
At first iliniingiza kwa depression 'cause ukishafanya unajuanga ustar fulani inaingianga ukifanya kazi na Khali ama na celebrity, una feel ni kama you're supposed to live like them. So pale niko Kisii bado si ati ngoma moja alafu umeomoka, bro. Bado nimesota na niko na hit. Na si ya kwanza, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Niko Kisii bado. Kuna ile ngoma inaitwa Jua ni Kubaya. Pia nilitoa nikiwa Kisii. Unapata?
Kusota inamaanisha nini? Kusota ni hauna nini?
Kusota inamaanisha hauna do.
Ulikuwa umesota level gani mazee? Hawezi afford supper, hawezi afford lunch, hawezi afford airtime. Ulikuwa vipi?
Bro, nilikuwa natafuta network. Si tumeongea hiyo kitu background. Si tumeongea mambo ya background.
Uko na hit lakini hauwezi maybe piga luku.
Huwezi piga look, huwezi enda mahali.
Hawezi tembea.
Kuna time tulikuwa tunaenda kwa radio station na udem tu hapa hivi. Unanipata? Tulikuwa tunaenda radio station tunaombwa do ndio tuweze kuwekwa interview. Na hiyo fare ya kwenda pale ndio haiko bado. So ndio kusota nasema. Ilikuwa nichi, ilikuwa down mbaya sana.
So kupata interviews on radio ilikuwa pia hustle.
Ilikuwa noma sana.
Frustrations ilikuwa hustle.
Frustration, wasee hawakuamini. So you have to pay for that.
Is it true watu wanalipia interviews, bro?
It's not bad. It's not bad to pay for interviews because at the end of the day it's marketing. You guys are taking your time, but saa zingine unaelewa msee kama ni Khaligraph mchajini, lakini ukiwa na upcoming hapa Kido, we support huyu jamaa. Support huyu jamaa, usimwache hivyo.
Of course support yako pia ilitoka na other artists ambao that time wanaweza kufanya kazi na wewe.
Huwezi jua.
We'll talk about the appreciation you working with other artists now Masauti, the likes of Kina Breeder, life yako ika change. For now wacha tujue uli elevate vipi. Au sio? Elevate playing ndani ya Baze Radio the C the KE, Vinc on the Beat featuring Africa's Nigerian top artist Khaligraph Jones ndani ya bazeradio.co.ke.
Favorite.
Stay tuned for more. Nimekuwa na super producer, super talented producer Vinc on the Beat. Anatuambia journey yake mazee. Hakuhitaji Godfather kwenye industry. Alihack the system, hana Godfather. Vinc on the Beat, by the way. Unajua umefanya na wasanii karibu wote Kenya mzima? Umefanya na karibu na wasanii wote Kenya mzima?
Ni kama ni wote au karibu ni wote ukweli.
Kuna msanii ambaye ulitamani sana kufanya naye kazi?
Na nimefanya kazi naye already.
Nani huyo? Utamzungumzia nani?
Ni Khaligraph na King Kaka na Prezzo na Sanaipei, Masauti, Trio, Breeder.
Ai. Hey.
Unanipata?
Of course we kama producers, unajua most of the times tunapata our own producers hawakui recognize, unajua hatuna celebrity producers because msanii anakuja kwa studio yako na jina, kuna followers, na wewe ni producer uko very humble, anakuletea ile ustar.
Yes.
Do you feel it's high time now producers watreatiwe kama producers? Because kuna story ya split sheet, kuna business aspect, na kila mtu ni star, kila mtu ni msanii.
Yeah. Sisi wote ni mastar, unanipata? Ni producer it's your responsibility to make sure you are out there. Big shout out to Motif. Napenda kitu anafanya sana na mimi. So far ni hao tu.
So Kenya hii mko wawili tu.
Ni kama tuko wawili. Step up producers, mkiwa hapo nje step up. Msikae tu ati mko behind the scene. Step up ndio hata at least your brand grow, mkuwe recognized na ma corporate na nini nini. That's what I'm about.
Imagine uko na msanii mkubwa ako na jina na wewe uko pale Vinc on the Beat. Kuna hiyo kidogo, unajua kuna ile madharau kidogo wasanii wanakuwa na, ama msanii anaingia studio kidogo lazima afanye
Unanipata? Lakini at the end of the day lazima tujue kwamba mi ni producer, wewe ni msanii. So hiyo na the respect that you deserve nakupa.
kuna respect.
Na mi pia unipe respect yangu ambayo na deserve kama producer. Kwa sababu bro, bila mimi msanii hawezi.
Kwani kuna dharau kwenye studio?
Na pia bila msanii mimi siwezi.
Atakwambia hii ni jina
Hamna, si wote ni mastaa manze.
na kufanyia favor.
Hakuna favor, hakuna favor.
Kuna ile intro ya Vinc on the Beat inatolewa pale, kuna credits.
Hakuna, kwanza mimi siwezi fanya hivyo. Mimi nafanya mziki professionally. So kama hauwezi enda na my terms, ngori. Tuko wengi, hebu jaribu nani via yani on the
But pia kuna wale ambao wako na do hawana do, maybe wanataka session na wewe, mostly upcoming, na kuna wale wako na jina, sijui kama pia wanasumbua kulipa.
Yes, I've been in the same exact situation. So nikiwa najua kwamba hauna pesa ya ukweli na una talent. Bro, that's what I've been doing all these years. Ingia YouTube yangu, nimerekodi wasanii wengi sana. Kuna time ambao nilirekodi wasanii 50 in 5 days. Iko YouTube. Aya, hizi stories za jaba. Ingieni YouTube.
15 5 days.
50 in 5 days, 10 per day. Ipo. But mimi nafanya quick maze, 2 hours nikaa nimemaliza.
Kwani studio session ni how many hours? Ukisonga.
Nikisonga.
All right, that's great. Of course, vile vile pia uko na online classes for the upcoming producers.
Niko na online class. Yeah, ladies and gentlemen, niko na online classes. Ukiwa wewe ni producer ambaye ni mchanga na you want to learn the game, DM me pale Instagram. Niko na online classes ambayo nitakufunza kuproduce, kufanya everything, au sio?
Of course, our upcoming producer wangetaka kuunderstand the business aspect, story ya kusplit sheet we kama producer na artist. Is it working in Kenya? By the way, split sheet ni nini?
It's split sheet ni agreement ambayo mnakuwa nayo na msanii, unajua percentage yako ni gani kulingana na role ambayo umeplay. Kama wewe ni composer ama umeunda beat ama instrumentalist na yeye ameweka vocals, agreement yote ndio hiyo inaitwa split sheet. So lazima u make it correct ndio uweze kupata mazao ya mziki.
Una earn from split?
Ila sana hapa Kenya is not working. You know, we've been wasanii for a long, a long time we've been complaining, hey, nini play Kenyan music nini, the system is not correct. You know, unapata. So lazima ukuwe tu mjanja Nairobi ndio uweze kusurvive.
Why is it not working?
It's not working because the government is not fully involved na mambo ya usanii. Unapata huko Tanzania, Samia, big shout out to Samia, wasanii wanakuwa taken care of kama business ya government. Huku tumeachwa. Msanii politician anamtaka wakati wa siasa tu. Wakati wa siasa tu. Tukimaliza mambo ya voting hivi, tafuteni venye mtaishi.
All right. The story of a boy from the village, Vinc on the Beat.
Unapata?
Of course, umetoka village. Tell us about the album.
The story of a boy from the village ni story ya kijana ambaye ametoka mashambani kwa Kiswahili.
Is it your true story?
It's my true story from the first song to the last song. Hakuna song ambayo nimebuni bro. Umezicheza hapa hivi, si ndio?
Yes.
Zote ni story yangu. Zote.
You managing to bring all those household names, Prezzo, King Kaka, Khaligraph, Val, nani wote on the album.
Ni kuishi na watu vizuri. Kuishi na watu vizuri. Alafu hao ni familia. I wanted to bring my family to tell my story.
Do you have a favorite song in the album?
Umenitoa mbali, umenitoa mbali. Hiyo Elevate ni zote tu manzi, hizo ni mbaya. Wasee sikieni hii album, msikuwe hivyo. Sikieni hii album.
Wasikize album. Of course unaisikiza wapi?
Sikieni album. Unaisikiza, iko available on all DSPs, iko YouTube, iko Boomplay, iko kila mahali. Unaisikiza hapa Baze pia, iko kila mahali tu. Make sure check it out, support your boy na get inspired.
Kwa mitandao ya kijamii wanapata Vinc on the Beat wapi?
Vinc on the Beat anapatikana kila mahali. Kwanza Instagram naitwa Vinc on the Beat, Facebook Vinc on the Beat, Twitter, kila mahali.
Mpaka ile Tinder inaitwa Tinder manini.
Ah, wewe. Of course Vinc on the Beat, kumekuwa na transition kidogo, siku hizi vitu ziko digital, kuna online streaming platform ambazo zimekam.
Yes. Yes.
Umeweza ku generate revenues na mbona wasanii wanahitaji kuweka mziki zao on the online platforms?
Of course. If you're doing music as a hobby, you don't need to do all this. But if you're doing it professionally, you need to know a lot of things. Kuna DSPs ambayo unafaa kuwa una register song zako. Ndio the more streams, the more money you get. So upcoming artists ambao wasanii ambao hawajajua hivi, if you want to get money from music, make sure you register your songs on platforms kama Boomplay, Spotify, iTunes, Amazon, ndio uweze kupata shilingi moja.
Alright, shukran sana Vinc on the Beat. Tumeweza kuzungumza na Vinc on the Beat. By the way, Vinc on the Beat, kuna wakati fulani ulipigwa ngeta na maboys ambao ulikuja ukafanya nao kazi. Au maboys ni kina nani mazamani? Ni wasanii wakubwa wanajua kwenye industry.
Au maboys ni wasanii wa Kenya ambao ni maarufu sana yani. Lakini bro, mi ni mtoto wa Kikristo.
Uliwasamehe ama ilikuwa ni njaa?
Niliwasamehe kitambo sana. Na nilifanya nao kazi by the way after that. Unapata?
Unajutia kuwasamehe?
Bro, ndio maana niko hapa hivi. Hizi ni temptations.
Nani kina nani hao?
Cheki, Mungu anakupea temptations ndio baadaye akupatie promo. Khaligraph alisema hivyo, au sio?
Kweli?
Ndio hivyo.
Alright, shukran sana. Nimeweza kuzungumza na a boy from the village, Vinc on the Beat album iko pale on the digital streaming platform. Make sure mazee umeisikiza, una share comment, share kazi yake, na sisi tuko hapa kama Baze Family always to support Kenyan music at least 80%. Thank you so much for your time. Maybe your parting shot.
Thank you so much to my fans. Thank you for listening to me. Make sure you check the album out. Thank you so much, Baze, for having me, and God bless you so much.
This is Baze Radio.
We are 254 to the core.